Mambo vipi, mambo ni aje? Karibu tena katika TV yako ya Kijanja TV pendwa hapa town, Byzooh TV. Leo tuna video mpya kuhusu mambo 10 usiyojua kuhusu Justin Beiber. Ila kabla tujaanza, subscribe kwenye channel yetu, bonyeza bell notification icon ili upate video nyingine zote. Kaa kijanja kwa kutufollow katika social networks zote, Facebook, Insta na Twitter @ByzoohTV. Kwa kuanza na namba 10, Justin Beiber ana followers wengi sana kuliko idadi ya watu katika nchi yake aliyozaliwa ambayo ni Canada. Katika mtandao wake wa Twitter ana idadi ya watu 105.6 milioni na katika mtandao wake wa Instagram ana idadi ya watu 113 milioni. Hii ni population ambayo ni kubwa sana kuzidi nchi nyingine zote isipokuwa nchi 13 tu katika hii dunia. Inashangaza? Ndio hivyo umejua kupitia Byzooh TV. Hii ni kutokana na fan base yake kubwa aliyotengeneza katika muziki wake ambao umependwa sana hasa na wadada. Namba 9, Justin Beiber ni music genius. Namaanisha nini? Justin Beiber anajua muziki vizuri sana. Tofauti na kuimba vizuri, sauti nzuri na vocal nzuri anazotoa katika nyimbo zake, Justin Beiber ana uwezo wa kupiga vifaa vingi sana ikiwemo violin, trumpets, guitar, piano na vingine. Na hivi vyote kajifunza mwenyewe, hajaenda shule. Alisaidiwa tu kidogo na baba yake na watu ambao wanamzunguka. Namba 8, Justin Beiber ana uwezo wa kusolve Rubik's Cube chini ya dakika 2. Namaanisha nini? Dakika 2 hazifiki kabisa kabla hajamaliza kupanga vizuri ile puzzle. Rubik's Cube ni puzzle iliyotengenezwa na architect kutoka Hungary, alikuwa anaitwa Erno Rubik. Inakuhitaji kukaa chini kufikiria na kupanga vizuri zile rangi katika ile puzzle. Justin Beiber anafanya hivyo katika muda ambao ni chini ya dakika 2. Wewe unaweza kufanya hivyo katika muda gani? Tuambie hapa chini katika comments. Namba 7, Justin Beiber alitoka kimapenzi na mwanadada Video Vixen katika nyimbo yake ya Baby Jasmine Villegas. Walionekana mwaka 2010 ndani ya gari wakiexchange mabusu na katika hali za mahaba mahaba. Hiyo ilikuwa kabla ya kutoka na mwanadada Selena Gomez. Ulikuwa unaijua hii? Ndo kaa hapa Byzooh TV hadi mwisho, tutakujuza mengi sana katika namba zinazofuata. Namba 6, Justin Beiber ana hold record ya kuwa na nyimbo ambazo zina views na watazamaji wengi sana katika mtandao wa YouTube. Nyimbo hizo ni 4 ambazo ni Love Yourself ambayo ina 1.4 billion views, Sorry ambayo ina 3.1 billion views, Baby ambayo ina 2.1 billion views na What Do You Mean ambayo ina 2 billion views. Namba 5, way back Justin Beiber alishawahi kuimba mbele ya Stamford Theatre ili apate hela, na katika hii show yake au niseme open show alipata dola za Kimarekani 3,000, na hizi dola alizitumia yeye na mama yake kula bata ama kuenjoy katika Disneyland huko Marekani. Namba 4, Justin Beiber alishawahi kushiriki katika shindano la mtaani kwao katika kuimba na alikuwa mshindi wa pili. Katika shindano hili aliimba nyimbo ya Ne-Yo So Sick, na baada ya hapo mama yake alipost clip hiyo katika mtandao wa YouTube. Hapo ndo Scooter Braun alipomuona na kumsaidia, japo kuna watu wengine waliovutiwa kama Justin Timberlake pia walivutiwa kumsaidia mtu mzima Justin Beiber. Namba 3, Justin Beiber ana tattoo nyingi sana, takriban tattoo 64 katika mwili wake. Tattoo hizi ni kama Jonathan Livingston Seagull, uso wa Yesu, jina la Yesu katika Kiebrania, jina la album yake ya Believe na nyingine nyingi sana. Hayo na mengi tunakujuza kupitia Byzooh TV. Endelea kuangalia hii video hadi mwisho na usisahau kusubscribe na leave comment hapo chini. Namba 2, Justin Beiber ana Grammy moja au Grammy Award moja tu katika historia yake ya muziki. Grammy hiyo alipata mwaka 2016 kupitia rekodi yake ya Where Are You Now katika category ya Best Dancing Video. Wewe ulikuwa unadhani Justin Beiber ana Grammy ngapi au ana tuzo ngapi za Grammy? Tuandikie hapo chini na tutakuwa tunapita na comment zenu katika video nyingine zinazofuata. Finally, katika namba 1, Justin Beiber ana mke na ameoa. Mke wake anaitwa Hailey Rhode. Wawili hao walioana mnamo mwaka 2018 tarehe 13 Septemba, na ndoa yao ilikuwa ndoa ya mahakamani. Ndoa hiyo ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na mwaka 2019 wametangaza kuwepo kwa ndoa nyingine. Wanachosema saizi ni kwamba wana focus kwamba Justin Beiber awe vizuri katika masuala mazima ya afya na mengine yatafata.
Kabla ya kumaliza Byzooh TV tunakupa bonus information kuhusiana na JB. Jina lake halisi ni Justin Drew Beiber. Amezaliwa Machi 1 mwaka 1994. Utaifa wake ni Canada, na kabla ya kuanza music career alikuwa akifanya cover za muziki na kuziweka katika mtandao mzima au katika mtandao mkubwa wa YouTube hadi pale alipoonwa na Scooter Braun na kumsaini katika RBMG Records mwaka 2008. Mwaka 2009 aliachia EP extended playlist yake ya kwanza aliyoita My World, na iliweka rekodi kubwa katika nchi ya United States kwa kuingiza nyimbo 7 katika chati kubwa sana kule US inaitwa Billboard Hot 100. Ni hayo tu kutoka Byzooh TV. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, like video zetu, comment hapo chini na share hii video na wana. Waambie Byzooh TV kumewaka. Na video mpya itakuwa soon released. Kwa hiyo stay tuned.